Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Top Level TZ, karibu kwenye time nyingine ya story za entertainment. Tupo na Red Voice, mwagilia moyo. Sasa sijui moyo ukiwa na majanga, ukiwa na nini unamwagilia moyo, lakini sasa Red Voice ametuambia hata ukipata danga jipya unamwagilia moyo. Ya kweli.
Yeah, kweli. Sasa umpata danga jipya afu usimwagilie moyo serious. Kwa nini yani?
Mara mwisho wewe kumwagilia moyo ilikuwaje? Yaani kitu gani kilitokea ukasema ah, ngoja nikamwagilie zangu moyo?
Nakumbuka ilikuwa ni weekend. So weekend ile tuka tumeenda kula bata kama kawaida, tunaelewa. Kwa tukapiga yani, tukafurahi, tukaenjoy. Na kila sehemu nikaa nasikia mwagilia moyo, mwagilia moyo. Na anayesema hivyo ujue anamwagilia moyo. Yaani mdo, oh mwagilia moyo. Unaelewa? Yeah, so nikaipenda hiyo idea, nilivyoipenda hiyo idea, nikamshirikisha pia mpenzi wangu cause ana support sana about me. Naelewa. Akaipenda na baadhi ya watu ambao wapo wananisupport. So tukatengeneza idea, tukaenda studio, tukachora, tukatoa kitu.
Project hiyo tunaiona, mwagilia moyo.
Yeah.
Hongera, kazi nzuri.
Asante.
Hivi danga ni mtu wa aina gani?
Danga. Danga. Yes, yani tuseme kama sponsor.
Asielewa sasa sponsor. Yani hebu tueleze danga, yani mtu akisikia danga, yani huwa ni jitu jitu gani, lipoje lipoje hilo jitu?
Ni mtu ana hela, afu ana yani sisemeje. Ila tu mimi najua ni mtu ambaye ana hela, yani anatoa hela, anahudumia vizuri, anajali hivyo. Au labda yani sijui nielezeje ila mimi naelewa hivyo. Yeah.
Yeah. Kwenye mahusiano yako ushawahi kuwa nayo mtu wa aina hiyo?
Yeah.
Ushakuwa na danga.
Hey.
Chuna likachunika. Kabisa kabisa.
Hey.
Likabakia mifupa au liliacha na mafuta mafuta.
Nimemwacha mpaka ngozi.
Umeacha na kila kitu.
Yeah.
Kitu gani ni cha thamani sana uliwahi kukivuna kwake?
Hata sijui.
Labda fedha hivi, kuna hela, labda hela kubwa sana ambayo ulishawahi kuipata kwake ilikuwa
Oh. 5 milioni.
milioni 5.
Yeah.
Papo kakamata kibundo ukafanya yako.
Yeah. Yeah.
Na kuachana kwenu ilikuwaje? Ilikuwaje mpaka mkaachana?
Unajua kuna watu wengine hapo kwako kwa ajili ya daraja. Yaani ni kama daraja umewekwa ili wewe uvuke. Na kama unavyojua daraja unavuka ili uende kwenye barabara, na kuna watu wengine ni barabara, kwa hiyo alikuwa ni daraja. Naelewa? So daraja nimeshavuka, endelea na
Letwa tu kwamba lady apate milioni zake 5 akafanya yake, maisha yaendelee.
ndio hivyo. Yeah, ndio maisha yanavyoenda hivyo.
Umeniambia mpenzi wako anakusupport sana kwenye kitu ambacho unakifanya muziki wako, unamaanisha. Hivi level ya mahusiano yenu itakuwaje kama mshafikia kwenye kusapotiana? Itakuwa level yenu tuiiteje? Labda pia mshaoana au mpo kwenye mipango?
Bado tujaona, tupo kwenye mahusiano, I think uchumba.
Lakini mtu ambaye anakusupport na unamuona kabisa ni mtu ambaye pengine mtafikia kwenye maisha ya ndoa.
Yeah, ananisupport, ananipenda, ananijali hivyo. Yeah.
Mpaka kukomea kwenye hayo mahusiano ushakuwa na maex wangapi?
Sijui kwa sababu sijawahi kuhesabu kwamba sijui.
Lakini labda 7 hivi 8.
Sijui.
Yaani zile hesabu za haraka unajua unaweza usijue, lakini unasema hawapungui 9, lakini wanaweza wakawa
Sijui. Je, akawa ni wawili?
wanaweza wakawa wawili, si ndio kama hivyo?
Wanawezekana kaa hata wawili au hata mmoja.
Inawezekana akawa
Ila wapo.
ila wapo, sio yupo.
Wapo kwa sababu akishazidi mmoja wapo. Yeah.
Mwanaume ambaye ulidate naye ukahisi ndo mwanaume ambaye alikuwa na umri mkubwa, alikuwa na miaka mingapi?
No comment. No comment.
No comment.
Yeah, kabisa.
Sawa, Red Voice bana, unafanya muziki, project yako nini, Mwagilia Moyo. Ni kazi nzuri. Mipango yako nimeona ni audio. So yeah, mipango ya video ipoje na nini?
Video inakuja. Yeah, inakuja na muda si mrefu.
Mashabiki wakae tayari tu kwa kuipokea, kuisupport. Yeah.
Na ilikuwa ni kazi yako ya kwanza.
Hapana, Mwagilia Moyo ni kazi yangu ya 5.
Tano. Mimi tu nilikuwa nimepitwa.
Itakuwa ila ni ya 5 Mwagilia Moyo.
Nadhani project yako kubwa sana kwa sababu naona pia hata media tour promotion imekuwa ni kubwa kuliko. Yaani wewe mwenyewe
I know, inawezekana, lakini kuna project kubwa zilizopita nyuma kubwa tu, kwa sababu kuna Nimetulia ambayo nilimshirikisha Beka Flavour. My brother aliamua kunisupport, alipenda ninachokifanya hivyo na namshukuru kwa hilo. Kuna Mermi, Nikufananishe, I Miss You, zote hizo ni project kubwa. Yeah, labda wewe tu hapo tuseme wewe tu ndio umeenda
video sasa lini?
mwezi huu. Yeah.
Labda mipango ipoje kuhakikisha kwamba hiyo project video ikitoka tuwe na back to back.
Yeah, of course. Yeah, mkae tu tayari kwa kupokea vitu vizuri. Ila mipango ni mikubwa, mikubwa sana kwa sababu
Bado na Beka Flavour, msanii gani ambaye una wish kufanya naye project hivi karibu? Yaani yale matamanio ukikaa unasema da, nikifanikisha project fulani itakuwa poa.
wapo wengi, wapo wengi, wapo wengi sana, lakini
Wawili au watatu tu mimi.
oh, kuna J Melody, kuna Maua Sama, alafu kuna Marioo. Yeah. Ila wapo wengi, yapo wengi sana.
Naona kabisa. Ila wapo. Atakayefanikiwa kupatikana ndo huyo huyo.
Huyo tunapita naye. Yeah.
Muziki mzima lakini wa Bongo Flava unaonaje? Kwa sababu wewe ni mtoto wa kike, kuna wasanii wa kike ambao wameshakutangulia wapo. Lazima unapofanya muziki unaangalia wenzako kwamba kuna kipi kinahitajika, wanafanya nini na nini. Muziki umeonaje mzima wa Bongo Flava hususan kwa watoto wa kike?
Mziki kwa watoto wa kike na sio kwa watoto wa kike tu, hata wa kiume ni mgumu, yani sio simple, kwa sababu mziki sisi tunaofanya kama biashara, na kama unavyojua biashara ni lazima uwe na msingi ili uweze kuendeleza biashara yako, lakini wasanii wengi hatuna biashara, naelewa? Yaani hatuna msingi kwamba no, hatuna. Ni mara chache sana kupata watu ambao watakusupport au mpaka ufikie upate management, sio simple. Yeah, hasa kwa watoto wa kike ni yani sio ngumu sana hivyo, lakini mara nyingi sisi watoto wa kike ni waoga kujaribu, na ndio maana unakuta kwenye game hata ukiangalia upcoming ni wachache, stars ni wachache, naelewa, lakini wapo. Yeah, so ni kukaza moyo, kupambana, kuvumilia, kufikia malengo. Yeah.
Sawa. Nitakutajia vitu viwili viwili, kwenye kila vitu viwili utanichagulia kimoja. Sawa. Kuna ugali maharage, lakini kuna wali samaki.
Wali samaki.
Wali samaki. Sawa. Kuna kumzalia Diamondplatnumz ama kumzalia Harmonize?
Hivi lazima nijibu?
Yeah, lazima uchague kimoja.
Diamond.
Diamond.
Yeah.
Kwa nini Diamond?
Diamond kwa sababu kwanza kabisa Diamond ni msanii ambaye anawa-inspire wasanii wengi. Naelewa? Tofauti na mafanikio aliyokuwa nayo, lakini bado anashika watu mikono, anajali, anasupport, lakini pia anafanya vizuri. Naelewa? Yeah. So hivyo.
Shilingi milioni 10 na gari aina ya EST kuachana na mpenzi wako ambaye anakusupport sana sasa hivi kwenye harakati zako.
Hapana. Utanisamehe, siwezi kujibu chochote, siwezi kumwacha, siwezi. Yaani siwezi kwa kweli hapo. Siwezi.
Huwezi kumwacha.
Yeah, siwezi. Labda mnipe tu hiyo milioni 10, lakini mjue tu kwamba nitakuwa naye basi.
Sasa tutakupaje hela na uendelee?
Yaani mjue tu, yaani wewe utanipa milioni 10 lakini ujue tu nitakuwa naye.
Utaendelea naye.
Yaani nitaendelea, nitafanyaje? Nitaendelea naye.
Lakini ikitokea amekusaliti bado utamsamehe na mtaendelea na maisha mengine.
Inategemea.
Inategemea.
Yeah, inategemea. Kwa sababu sije nikasema hapa afu akanisaliti makusudi akirejea nitamsamehe au inategemea.
Lakini kuna asilimia fulani hivi utamsamehe.
Yeah.
Binadamu tumeumbiwa tuna madhaifu mengi, naelewa. So hakuna mkamilifu. Kukoseana kupo, kusameheana kupo, hivyo. Yeah.
Hivi kwa experience yako wanaume wengi kwenye swala la mahusiano wanafeli wapi?
Wanaume wengi sijui ni kwa yani
Unaona kabisa hapa mameni kuna sehemu wanakwamaga yani kabisa.
maandalizi labda.
Andalizi gani haya?
Yoyote tu ila ni maandalizi.
Kuna mwananchi anayetuangalia haelewi sasa.
Mimi mara nyingi naona ni hivyo. Ya maandalizi, kumjali mtu, kumpenda pia, kumheshimu, kumsikiliza. Yeah.
Ulishawahi kudate na mwanaume ambaye umekaa naye lakini yani mlikuwa mnaishiishi tu lakini alikuwa ni mvivu kitandani?
Sijai. Sijai. Sijai, afu siwezi nikamvumilia.
Hauwezi ukamvumilia, ungemwacha.
Yeah.
Kitu ambacho unakipenda sana kwenye mahusiano ni hata ukidate na mtu vitu vya haraka haraka ambavyo unaviangalia kwake uridhike, yani kabisa useme kwamba yes, nipo na mwanaume.
The way atakavyonijali, atakavyoniheshimu, atakavyonisikiliza, atakavyonipenda. Yeah, hivyo.
Uko sahihi.
Yeah.
Kati ya mwanaume mnene na mwembamba huwa unampenda mwanaume wa aina gani?
Wote mimi napenda. Yeah.
Baba mwenye kitambi,
Wote, yani ukishakuwa na hizo sifa basi.
haijalishi umri.
Ah, no, haijalishi.
Kwa na miaka yako 60,
Ila no, hamna. 30 kushuka chini.
30.
Yeah, na ila sio chini sana. 25.
Ah, yani mwanaume kuanzia miaka 25 mpaka 30. Kwa na mwanaume unayedate naye.
Yeah.
Na huko nyuma hujawahi kudate na mwanaume ambaye ana miaka 31 na 4 na 5.
Yapo.
Wapo. Sio yupo hapo.
Ah, sasa jamani, nishakwambia kishazidi mmoja, wakaa wawili tayari wapo. Kwa sababu ni wingi. Yeah.
Lakini kubwa ni mwagilia moyo, si ndio? Yeah. Mrejesho wa watu ambao wanakuzunguka, hata ni watu ambao pengine wamekutana na project yako kwenye mitandao ya kijamii na nini, kile ambacho wanakusemea kuhusu safari yako ya muziki ni kipi kutokana na hii project?
Nisichoke. Yani endelee kupambana kwa sababu hakuna ambaye alizaliwa anajua au hakuna ambaye alizaliwa pap akawa na mafanikio. Na mafanikio yoyote haya lazima uyahangaikie, lazima yani vyovyote tu vile, lakini haiwezi kaa simple. Labda yani hata kama kwenu wenyewe nini sijui, lakini lazima wewe juhudi zako pia ziwepo. Yeah.
Kwa yule ambaye kwa mara ya kwanza anakutazama hapa kupitia hii interview, labda social media, anakupataje?
Social media, Instagram wataingia search official lady_voice, lakini Facebook Lady Voice Tz, TikTok hivyo hivyo official lady_voice, YouTube Lady Voice, kwenye platform zote Boomplay, Audiomack, Spotify, kote huko Lady Voice. Yeah, nyimbo zangu zinapatikana platform zote. Yeah.
Sawa, na tumezungumza sana story nyingi, mimi sikuchoshe sana.
Sijali, asante.
Hivi huwa unapikaga?
Kwani sipike?
Unapika
Hey, napika.
kabisa. Chakula gani ambacho huwa unapenda sana kukipika na unaona unakiotea sana?
Pilau. Yeah.
Hivi kwenye pilau huaga sukari unaweka kidogo?
Si kitu chochote, mizadi ya kitunguu na nyama na mchele wenyewe, mafuta na chumvi basi.
Umevitaja haraka haraka hivyo vitu, wanakaja wananchi wanisaidia kama ni kweli. Yaani unapopiga pilau unaanzaje yani?
Hiyo ni pilau naopika mimi lakini.
Unalopika wewe.
Naopika mimi sio naopika mtu mwingine kwa sababu mapishi yapo tofauti tofauti. Yeah, so unakuta kuna mtu mwingine anapenda pilau ile inakuwa na viungo vingi. Na, lakini hata mamangu mzazi hapendi pilau yenye viungo. Sasa kwa nini nipike pilau yenye viungo? Ah.
Hivi huwa neno piskali lina maana gani? Maana mimi nimekumbuka haraka haraka afu nikasema ngoja nimuulize Lady Voice, maana siku hizi ukipita mjini kila sehemu ile piskali ile bwana, hey, piskali. Piskali ni nini?
Piskali. Kiukweli mimi mwenyewe hata sijui.
Pisikali. Hujawahi kukutana na hiyo? Naambia la hii pisikali.
Wanasemaga hata mimi naambiwaga lakini Sielewi kwamba piskali maana yake nini.
Sasa unaambiwaga wewe piskali alafu hujai kujaji kwamba piskali.
Yani labda nikuulize au
Mimi sijui, na ndio maana na mimi nikataka nijue.
na mimi sijui sasa. Mimi mwenyewe sijui. Tutafute majibu wote afu siku nitakujibu.
Sawa, ngoja wananchi watatusaidia pia kutujibia piskali.
Ya, basi watatisha sana.